Nguzo za kurithi.
Tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii, kubonyeza notification, kulike pamoja na kucomment.
Nguzo za kurithi apatikane almuwarith, mrithishaji ambaye ni yule marehemu, ndio anayerithisha, sio anayerithiwa. Marehemu harithiwi, lugha nzuri, marehemu harithiwi, anarithisha. Chukua lugha hiyo. Kinachorithiwa ni ile mali aliyoiacha, sio anarithiwa yeye. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo ipatikane nguzo ya kwanza, mrithishaji ndio yule marehemu. Ipatikane nguzo ya pili, mrithi, na ipatikane nguzo ya tatu, al-mawruth au al-haqqu al-mawruth, haki yenye kurithiwa. Maana yake kinachorithiwa ni kile kilichoachwa na marehemu. Baada ya nguzo hizi, kila nguzo moja ina sharti. Nataka niende haraka tu nimalize muhadhara. Sharti inayopatikana kwa huyu ambaye ni mrithishaji yule marehemu, wanasema tahaqququ wafati almuwarrithi haqiqatan au hukma, kuthibitika kufa kwa huyu mrithishaji, awe amekufa kweli, ima kihakika kafa kweli au kafa kihukumu.
Tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii, kubonyeza notification, kulike pamoja na kucomment.
Kuna kufa kihakika na kuna kufa kihukumu. Darasa lingine hili. Kufa kihakika kwamba mtu amekufa, wote mmehudhuria katika mazishi na wote mnathibitisha kwamba tumemzika fulani leo, bwana Abedi leo, bwana Juma tumemzika. Kufa kwa hukumu ni mtu aliyesafiri miaka mingi kapotea huko, haijulikani taarifa zake, baada ya miaka 20, 25, 30 hajulikani kama yuko hai au amekufa.
Tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii, kubonyeza notification, kulike pamoja na kucomment.
Huyu kihukumu inapelekwa katika masala ya sheria. Wale wanasheria watatazama, watakuwa na vigezo vyao vya sheria, kisha baada ya kukamilika vigezo vyao vya kisheria wanaweza wakaenda kuigawa mirathi baada ya kufanya tafiti zao za kisheria, wakajiridhisha kwa kipindi hiki inawezekana ikawa huyo tunayemzungumzia haipo duniani. Wakitoa hukumu hiyo, mnakwenda kugawana, ndio kafa kihukumu, akufa kihakika. Nimeeleweka vizuri hapo? Lakini pia sharti ya pili, tahaqququ hayati alwarithi inda mauti almuwarith, pathibitike uhai wa huyu anayerithi, yani mrithi awe hai wakati pashathibitika kwamba yule anayetakiwa kurithisha amekufa kweli au kihukumu, basi huyu mrithi anatakiwa awe hai. Nikupeni faida. Lakini pia na maiti naye anarithi, marehemu naye anarithi. Kuna wakati marehemu anarithi na kuna wakati marehemu harithi. Jamani, si naeleweka vizuri hapo? Marehemu anarithi vipi? Marehemu anarithi kama ifuatavyo. Imetokezea watu wamepata ajali, yani ajali ile imejitokeza kwa maana ikaonekana amekufa baba, amekufa na mtoto katika ajali ile, baba na nani na mtoto. Lakini kufa kwao, ilipotokea ajali, baba kafa pale pale, mtoto maututi hajafa, kapelekwa wapi? Muhimbili. Watu wanashughulika na habari za mazishi ya kumzika baba. Kufika jioni tunasikia na yule jamaa na inna lillahi, na yule mtoto amefariki. Kwa mujibu wa sheria, huyu anaingizwa katika mirathi ya mali ya baba yake, huyu aliyekufa baadaye, kwa sababu wakati amekufa yule mrithishaji baba yake, ye bado yuko hai, umethibitika uhai wake. Kabla mgao hujafanyika, yeye ndo anakufa. Kwa hiyo kwanza kuna fungu lake litawekwa pembeni, alafu na yeye ndo arithiwe na watu wake. Hapo ndo marehemu kafanyaje? Amerithi, si mnaelewa?
Kwa hiyo fungu lake anachukua nani?
Wanaomrithi yeye sasa.
Wanaomrithi
Na yeye ana watu wa kumrithi naye pia.
linajumlishwa kule.
Linajumlisha kule katika mirathi watakaomrithi, basi na yeye inachukuliwa mali yake ile aliyotuma yeye na ile mali aliyorithishwa, vinachanganywa pamoja, wanarithishwa warithi wake. Sallu ala Muhammad. Ndio marehemu karithi.
Ngoja Sultani, ngoja kidogo hapo.
Lakini kuna wakati mwingine
Kwa unavyotufafanulia ni kwamba nikirithi kitu nachochukua mimi, sasa yule kashakufa.
ndio kapewa kwanza fungu lake, sawa, ndio kashapokea kule kupokelewa, ndio kashapokea.
Aha. Ah.
Kwa hiyo anapewa sasa, inaingizwa katika jumla ya mali zake, kisha baadaye naye inaingizwa katika mirathi, kurithiwa.
Sawa, ushaeleweka hapo.
Sisi tuko pamoja hapo? Lakini kuna wakati pia marehemu hawa wawili hawarithiani. Ikitokea labda ajali ya gari, ajali ya moto, watu wamekufa kwenye maji, yani wamezama, hapajulikani nani aliyetangulia kufa, nani aliyetangulia, ila wote wamekufa.
Mm.
Alianza kufa nani haijulikani. Basi wote hawa wanatakiwa warithiwe tu, hakuna mmoja hapa ambaye atapata haki ya mwenzie kabla. Wote hawa wanarithiwa na waliokuwa hai. Basi hapo tumeelewana vizuri hapo. Lakini la tatu, sharti ya tatu, alilmu bijihati al-irthi, kujua upande unaostahiki kurithi, yani nani anayetakiwa kurithi katika hao walioachwa na marehemu katika jamaa wa familia, nani wa kurithi, nani haingii katika mirathi.
Mm. Mm.
Lazima ifahamike, kwa sababu anaweza akapata asiyestahiki kupewa na anaweza akakosa anayestahiki apate.
Mm.
Sijui mnaelewa vizuri. Ili isifanyike dhuluma ya aina yoyote, basi lazima ipelekwe kwa wataalamu wa sheria, ajue amefariki, kaacha nani na nani katika jamaa zake, akamwacha huyu na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu katika familia. Wanasheria wataangalia katika hawa nani anatakiwa apate nini na nani apate nini na nani hapo haingii katika kurithi, ijapokuwa hayumo, yeye atagaiwa tu katika design nyingine, lakini sio katika kurithishwa kwa fungu maalum. Si inaeleweka vizuri?
Naam.
Haya, lengine, kuna vitu vinaitwa mawani'u al-irthi, viziwizi vya kurithi.
Mm.
Viziwizi, yani kuna vitu vikipatikana vinamziwia mtu haruhusiwi kurithi ng'o.
Mm.
Cha kwanza ikhtilafu dini. Cha kwanza ikhtilafu dini, kutofautiana kwa dini.
Tayeb.
Kati ya baba na mtoto, mmoja ameritadi amekwenda katika dini nyingine, alafu mmoja akawa amekufa, wakati huo hawa tayari dini tofauti. Hata kama ni kweli huyu ni mtoto wake katika orodha ya watoto, baba amefariki, huyu katika mirathi hayumo kwa mujibu wa sheria. Katika mirathi hayumo, inaeleweka vizuri, hayumo katika mirathi kwa sababu ana kiziwizi. Ni kipi? Ikhtilafu dini, kutofautiana kwa dini kunaziwia mirathi. Hilo lazima lieleweke. Lakini la pili, sababu ya pili kuu ni alqatl. Ikibainika anayetakiwa kumrithi mwenzake ndio amesababisha auliwe mwenzake, yaani yule anayetakiwa kurithiwa au mrithishaji kauawa na huyo mrithi. Tuangalie pasu kwa pasu, wakati huo kuna dhuluma inafanyika hapo hapo, dhuluma inafanyika. Sasa ile dhuluma ili isitokee, na msitafute muhali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfanya kana kwamba Mwenyezi Mungu kakosea. Yaani hapo maana yake mnamtuhumu Mungu hapa katika sehemu zote hapa Mungu kabugi. Yaani kote kapatia patia, lakini kwenye upande wa mirathi hapo Mungu kabugi. Upande wa kuambia wanaume sio wake zaidi ya wawili ya mmoja hapo pia kabugi. Yaani kuna mazingira hayo. Aya hizi mbili zinatukiwa za kuongeza wake, sijui za mirathi kuzidi mwanaume, inaonekana kama vile dini ya sasa wenzetu magharibi wametutengenezea mpango mpaka tuone kweli dini yetu ina ubaguzi, kumbe dini haina ubaguzi, imekaa katika utaratibu uliokuwa mzuri na utaratibu salama. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mhadhara huu na jambo letu hili la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atupe taufiki tuweze kuyafanyia kazi yale majambo yote ambayo yataleta manufaa katika dunia yetu na akhera yetu. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha watu wote ambao watakuwa na masala yao ya kurithishana ya mirathi, baraza lipo. Kwa hiyo wakati wote karibuni katika baraza letu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika kata hii ya Zingiziwa. Tunasimamia hayo mambo ili mradi tupate salama huko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.